Pale nisipohitaji. Narudia tena ili kila mmoja awe amekwisha kuandika. Roho ya kuishia njiani kwa kupunguziwa mwendo pale nisipohitaji. Natamani siku hii ya leo kila mmoja wetu aweze kutambua ya kwamba kila tatizo ulilo nalo mwanadamu lina chanzo chake. Hakuna tatizo lisilo na chanzo. Fahamu chanzo cha tatizo lako upate ufumbuzi wa kudumu. Na ndilo kila mmoja anacholilia, ya kwamba kamwe pamoja na matatizo, pamoja na changamoto nilizo nazo, mimi nina imani ya kwamba kila jaribu, kila tatizo lina chanzo chake, na siku ya leo natamani kuling'amua ili niweze kupata ufumbuzi. Kufahamu chanzo cha tatizo, ujue, na Mungu aweze kukupa yale macho ya kuweza kutazama na kuona hilo ambalo unalihitaji na hilo ambalo limekufanya mambo yako mengi yawe yanaishia njiani. Si mambo ya kiroho tu, sio mambo ya kimwili tu, sio mambo ya kielimu tu, sio mambo ya kiuchumi tu, lakini kwa ujumla wake unaona mambo yako mengi yanaishia njiani. Unaanza safari yako vizuri, unapanga mipango yako mizuri, na tena unaanza kuipea neema au kuipa ule utakaso kwamba jambo hili natamani liwe langu, lakini najikuta mambo yangu mengi yanaishia njiani. Na mambo yangu yanapoishia njiani, ndipo ninaendelea kubaki na masononeko, ndipo naendelea kubaki na majeraha ya kwamba kwa nini haya? Kwa nini mambo yangu mengi yameishia njiani? Kwa nini mambo yangu yameishia njiani? Na ulikuwa na matazamio mengi kwenye maisha yako. Pengine ulianza vizuri, ukasema maisha yangu haya, natamani Mungu anivushe, natamani Mungu anipeleke mahala fulani, lakini kabla hujafika yale malengo yako, lile jambo lako linatoweka. Lile jambo lako linatoweka. Na unashindwa kujiuliza kwa nini mambo yangu yanakuwa hivi. Na huwezi ukagundua mambo yako usipoyatambua au usipojua chanzo cha mambo yako. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3, Ufunuo sura ile ya 3 aya ile ya 18, neno lake Mwenyezi Mungu linasemaje? Tangu leo ninakupa shauri.
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Anasema tena, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri,
upate kuwa tajiri,
na mavazi meupe upate kuvaa,
na mavazi meupe upate kuvaa.
aibu ya uchi wako isionekane,
Anasema aibu ya uchi wako isionekane.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako
Anasema na dawa ya kuyapaka macho yako upate kuona, upate kuona, upate kuona nini jaribu lililoko mbele yako.
upate kuona.
Uwe na macho ya kupata kuona ni nini ambacho kinakusumbua, ni nani aliye adui aliye mbele yako.
Uweze kuwajua watesi walio mbele yako, uweze kuwajua wabaya walio mbele yako. Na ndio maana anasema niyapake macho yako mafuta. Na natamani macho haya yanayopakwa mafuta siku hii ya leo, Mungu akupe utakaso wa kupata macho ya rohoni siku ya leo, upate kuona mambo yaliyo mbele yako. Hata kama jambo halijakujilia, hata kabla jambo halijakufikia, lakini wewe mwenyewe upate kulitambua na wewe mwenyewe upate kuliona ya kwamba kumbe ni kwa sababu hii katika maisha yangu. Unapojua jambo, unapokuwa na jambo na ukaona jambo lako linapotea, jambo lako ulioni likifikia ule mwishirio, ni sawa na ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 8, kitabu cha Kutoka sura ile ya 8, neno la Mungu linasemaje?
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
ingia kwa Farao
akamwambia ingia kwa Farao,
ukamwambie,
ingia kwa Farao ukamwambie Farao, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana sema hivi, wape watu wangu ruhusa
anasema uwape watu wangu ruhusa
ili wapate kunitumikia.
ili wapate kunitumikia.
Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa,
Anasema tena, kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama,
tazama, nitaingia mipaka yao yote
nitaingia katika mipaka yao yote
kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura.
kwa kuleta vyura. Anasema na huo mto utafurika vyura. Amesema uwape watu wangu ruksa, na anamwambia Farao. Na najua katika dunia hii wako mafarao wengi walioko mbele yetu, wako mafarao ambao wanafunga au wanatuzuilia katika mambo yetu ili tusiyaone mambo yetu kwa wakati. Lakini sikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia Musa, wamwambie Farao aachilie watu wangu. Na leo nitasimama kama Musa siku ya leo na kuambia Farao, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Hata kama ni mganga, hata kama ni mchawi, hata kama ni mshirikina, hata kama kuna mahala ambapo wamekuweka, leo tunatoa amri kwa jina lake Mwenyezi Mungu ya kwamba Farao, achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Wala usikubali ukawa unakumbatia tu ukasema hili ni jambo langu, hili ni jambo ambalo Mungu ameniamulia, halafu wewe ukabaki unateseka, unasema sasa mimi nifanye nini? Farao amenizunguka. Hata kama wako mafarao waliokuzunguka, lazima leo wakuachilie, lazima leo waachilie maisha yako, waachilie watoto wako, waachilie familia yako, waachilie uchumi wako. Amina. Uchumi wako uachiliwe. Unajua, katika maisha yetu yote ya kila siku ndio mambo tunayohitaji na ndio mambo tunayomlilia Mwenyezi Mungu. Unajua, wakati mwingine mtu anaweza kukwambia, tunapoongelea habari ya uchumi, mtu anaweza akasema kwa nini msiongelee mambo mengine? Kwa nini usiongelee zaidi ya kiroho? Hata mambo ya kiroho yanabebwa na mambo ya uchumi. Wala usidanganyike hata siku moja. Yote yana mfungamano, yote yanahitajika, yote yanahitajika kwa wakati mmoja. Yaani ndio maana Mungu anatuambia, unajua mimi napenda hata unaposoma katika kitabu cha Ayubu, unaposoma Ayubu 10, Ayubu sura ile ya 10 aya ile ya 19, kuna kitu Mungu anakuambia. Wakati mwingine usidharau, nikisema kuachilia uchumi wako, achilie uchumi wako. Usikubali uchumi wako ukaendelea kushikiliwa, usikubali mambo yako yakaendelea kushikiliwa. Umwambie adui shetani, leo lazima uachilie. Ayubu 10:19 anasemaje?
Ningalikuwa kama mtu asiyekuwapo,
Sorry, noti Ayubu, Mhubiri 10:19 anasemaje?
Mhubiri 10:19 anasemaje? Mhubiri 10:19 anasemaje? Kuna kitu ambacho tayari Mungu anakutakia siku ya leo. Ya kwamba anatamani Mungu akufanye hivyo. Yeye anatamani Mungu aweke hayo katika maisha yako. Anasemaje Ayubu 10:19?
Anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko
Mhubiri anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko.
na divai
Tulia. Anasema karamu hufanywa. Mwambie mwenzako kwa ajili ya kicheko. Unajua karamu, watu wanaofurahia sherehe, hata ukienda kwenye ukumbi, haleluya haleluya haleluya, watu wanashangilia, hicho kicheko. Mwambie mwenzako hiyo ni karamu. Anasema karamu, utafurahia leo, utafurahia kesho. Hiyo anakwambia hiyo ni karamu, na karamu hufanyika kwa ajili ya kicheko. Ni kicheko, utafurahi, utacheka, hiyo ni karamu. Twende, anasemaje?
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha,
Kwa ajili ya kicheko. Divai wafurahisha maisha. Mwambie mwenzako divai hufurahisha maisha. Si unajua divai, mtu akiwa amelewa, unajua mtu akiwa amelewa ni bosi, unajua ni bosi eh? Yaani mtu akiwa amelewa ni rais wa mahalia. Yaani hata unapomwona akitembea, unajua miguu yake jinsi inavyoenda, eh? Yaani anajiona ni bosi. Hata akikuangalia mama yake anakuambia vipi mazeri, hujambo? Unajua tayari yeye anajiona ni nini? Ni bosi, anajiona ni bosi. Hiyo ni divai, pengine ni gongo, pengine hiyo ni kevanti. Mwambie mwenzako hongera, kevanti ndio hiyo, ndio matokeo yake. Au unasema kakonyegi, au unasema ka high life, unajua tena unakuwekea kitu kazuri, au anakufupishia na kwambia oh kavalu, alafu na wewe mwenyewe unasema kavalu, nipe kavalu, alafu unafurahia kabisa. Lakini kumbe yote hiyo ni kwa ajili tu ya kukufanya ufurahi. Lakini endelea.
na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Fedha huleta jawabu la mambo yote. Sema amina. Fedha ni jawabu la mambo yote, wala usije ukadanganyika hata mara moja. Hata hapa tulivyo hivi, maturubai yanahitaji fedha, viti vinahitaji fedha, muziki unahitaji fedha, maiki yenyewe fedha. Jinsi tulivyo, tumetoka mahala, tunahitaji fedha tuweze kuja hapa, upakie magari, uweze kuja hapa. Fedha ni jawabu la mambo yote katika maisha ya mwanadamu awaye yeyote. Wala usidanganyike ukasema kwamba kwa nini mtu fulani katika ni fedha. Hata sisi wenyewe tunataka tujenge makanisa, makanisa yanajengwa kwa fedha. Sema amina. Sio kwamba kanisa litakuja tu, kanisa litakuja kwa fedha. Hata padri natakiwa niende shule, na nilienda shule, lakini nilienda shule kwa kupitia nini? Fedha. Ni fedha, ni jawabu la mambo yote. Unaumwa, unataka uende hospitalini, kinachohitajika ni nini? Fedha. Unataka bima ya afya, kinachohitajika ni nini? Fedha. Unaenda kwenye vikoba, kinachohitajika ni nini? Fedha. Unaenda kwenye vikundi, kinachohitajika ni nini? Fedha. Unaenda benki, kinachohitajika ni nini? Fedha. Hata ukiingia kwenye lango la benki, wewe fungua tu, tena lango linafunguka vizuri, linakwambia zilete baba, zilete mama. Fedha, fedha ni jawabu la mambo yote. Sema amina. Na ndio maana Mungu ameweka hivyo, na ndio maana anasema Farao, na kuambia siku ya leo, achia watu wangu, achia uchumi wa watu wangu. Sema amina. Usikubali hata mara moja jambo lako likaendelea kushikiliwa. Usikubali hata mara moja katika maisha yako. Na ndio maana katika maisha ya mwanadamu, ili uweze kutoka pale mahala uliko, ili uweze kutoka pale mahala uliko, ndio maana mimi nampenda sana Kutoka sura ile ya 10, Kutoka sura ile ya 10. Maana kuna mahala tunataka kutoka, kuna mahala ambapo tunajua mambo yetu mengi yamegandamizwa, mambo yetu mengi yamekutana na roho ya kuishia njiani. Halafu wakati mwingine tunalalamika, leo nilitaka niende shule lakini elimu yangu Inaishia njiani. Mimi nilitaka katika maisha yangu, nilitaka nifike hatua fulani, lakini hatua zangu zinaishia njiani. Nilitamani nijenge, kila ninapotaka kujenga majengo yangu yanaishia njiani. Yawezekana katika maisha yangu nimefika hatua ninadanganyika, nitakuoa lakini huolewi. Yale maposa wako inaishia wapi? Njiani. Mambo yako mengi yanaishia njiani. Na ndio maana hata unaposoma kwamba tayari tufanye nini tuweze kukomboa, tuweze kukomboa. Natamani kazi yake Mungu ni kukomboa. Sema amina. Kazi ya Mungu ni kukomboa. Ndio maana Kutoka 10:8-9 neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
Neno la Mungu linasema, anasema Musa na Haruni, akasema Musa na Haruni wakaenda kwa Farao, wakamwambiaje Farao?
naye akawaambia,
Wakaenda kwa Farao na Farao aliambiwa achilia watu wangu. Farao akawaambia,
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Anasema lakini ni kina nani watakao kwenda?
Musa akajibu,
Musa akajibu, tulia, tulia ndugu yangu. Na Farao akamwambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni akina nani watakao kwenda? Ni akina nani watakao kwenda? Natamani nikute watu wanne hapa, wakimbia haraka haraka, watu wanne hapa haraka haraka tu hivyo. Yes, yes, nao hapo tayari washafika. Akaambia mnataka mwende na nani? Safi, hata kama mmefika watano, kila mmoja atapata share yake hapa. Akasema mnataka mwende na nani? Geukini huko mbele mstari mmoja hivi tu, yes. Au mmerudi nyuma hapo hapo hivi, kama nilivyosimama, yes, hivyo. Akasema mnataka mwende na kina nani? Anza endelea.
tutakwenda na vijana wetu
Akamwambia moja, lazima tutakwenda na vijana wetu. Amina. Akamwambia tunataka kwenda, lakini tutakwenda na vijana wetu, hatuwezi tukaenda tukaacha vijana wetu nyuma. Akamwambia tutakwenda na vijana wetu, twende mbele.
na wazee wetu
Anasema na wazee wetu, hatuwezi kuacha wazee wetu nyuma. Anasema tutakwenda na wazee wetu, lakini twende mbele.
na wana wetu
Anasema tutakwenda pia na wana wetu, hatutawacha wana wetu nyuma. Wote tunataka tuende pale Mungu anapohitaji tuwe. Akaendelea akamwambia na binti zetu, na binti zetu tutakwenda nao siku ya leo, ni siku ya kutoka, hatutawacha nyuma.
na binti zetu,
Akaendelea mbele kusemaje?
tutakwenda na kondoo zetu
Akamwambia tutakwenda na kondoo zetu
na ng'ombe zetu,
Hata ungekuja mtu mwingine, kumbe kuna fursa ya mwisho hapa. Akamwambia tutakwenda na ng'ombe zetu, lakini tunapokwenda na ng'ombe zetu, hali kadhalika akamwambia tutakwenda na ng'ombe zetu, kwa kuwa
kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Lakini akawaambia,
Lakini
ehe, Bwana nawe pamoja nanyi,
akawaambia na Bwana awe pamoja nanyi,
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
kama nitakapowapa ruhusa siku ya leo kutoka pamoja na watoto wenu.
Angalieni,
Akawaambia Farao, akaambia tena Bwana Mungu atakuwa pamoja nanyi, lakini angalieni.
kwa kuwa pana uovu uko mbele yenu,
Anasema kwa sababu thawabu ya Bwana iko mbele yenu, sivyo?
sivyo endeni ninyi mlio watu wazima
Endeni ninyi mlio watu wazima
mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
mkamtumikie Bwana, kwa sababu ndilo jambo mtakalo.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Anasema nao akawafukuza usoni pa Bwana. Twende ya 22. Endelea. 22.
Basi Musa akaonyesha mkono wake kuelekea mbinguni.
Farao alipobadilisha mawazo ya kwamba mtakwenda na watu wazima, lakini vijana wenu na mifugo yenu hamtaondoka nayo. Akawa ametangaza hivyo, lakini nini kikaendelea?
Basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni,
Basi Musa akaonyesha mkono wake kuelekea mbinguni,
kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri.
kukawa na giza nene juu ya nchi.
Wala hapakuondoka mtu awaye yeyote mahala walipokuwa ndani ya muda wa siku 3.
Lakini wana wa Israeli wote
Lakini wana wa Israeli wote
walikuwa na mwanga makaoni mwao.
walikuwa na mwanga, wakarudi makwao. Na hata nakwambia siku ya leo tutaunyosha mkono, liko giza litakaloshuka. Wachawi wataona giza mbele yako, hawatakuona wewe, wataona giza. Washirikina wataona giza, wachawi wataona giza. Hata unapokujilia kwako usiogope, wataondoka nyumbani, watasema tunaenda kwenye biashara ya mtu huyu. Watakapofika kwako watakutana na giza, watakutana na giza. Wakati wewe unaona nuru, wakati wewe unaona mwanga. Hata usiogope wanaposema tutakwenda, tutamloga familia hii, tutailoga. Watakapokuja kwako watalikuta giza, hawatakuona wewe, lakini wewe utaiona nuru, wewe utaiona mwanga. Akasema nikikanyosha mikono yake. Hata siku ya leo watumishi wa Mungu tutanyosha mikono hapa, utakutana na giza nyumbani kwako, hawataona chochote. Amina ndugu zanguni, hawataona chochote. Miaka na miaka umekuwa unateseka, tunalogwa, waganga, wachawi, washirikina. Hata kama mko hapa leo, mtaliona giza kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulipenya ukasema nitakwenda, maana kuna jambo nitakalolitenda, bado giza utakutana nalo. Na hawa walioko hapa watabaki kwenye nuru ya Bwana, watauona mwanga wa Bwana. Lakini wewe uliyebeba mabaya utaona giza, utaona giza. Akaendelea mbele kusemaje?
Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni
Farao akamwita Musa na kumwambia, akamwambia haya, kwa sababu umeleta giza. Akamwambia haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu
Akamwambia, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu
Ni speaker sio mic.
na waachwe.
na waache. Mwambie mwenzako pole.
Hii hapa ina shida, imechemka sana.
Unaona shetani jinsi alivyo, anakuambia nenda akamtumikie Bwana, lakini kondoo zako na ng'ombe zako hizo huondoki nazo.
Imechemka sana. Imezibiwa. Nilimwambia Allen akasema niibadilishie hii.
Maana yake ni nini? Maana yake amekuacha uondoke kiroho, lakini kiuchumi amekamata, kiuchumi amekamata.
Manake hii hapa inatakiwa ibadilishwe, ifungwe spika za bezi. Alafu hii hapa ifunge midi.
Halafu unaanza kulia, kwa nini maisha yangu yanakuwa ya taabu?
Manake imeelemewa. Ndio maana inawaka sana hivi.
Niko pamoja na Bwana, lakini maisha yangu yamekuwa ya shida.
Kwa kipanchi sana inakata.
Ni kwa sababu kuna mahala adui alikuachilia, lakini adui alipokuachilia hakukuachilia na uchumi wako, alikuachilia mwenyewe akakwambia nenda.
Ndio inakata na spika. Na baada ya kwa ajili ya kesho. Manake hii itabadilishwa, itawekwa kwenye bezi, hii itawekwa midi.
Na ndio maana akamwambia nenda na watoto wako, nendeni, lakini ng'ombe na kondoo, ili kundi la maafa mahalia.
Itatulia tu.
Akasema hawa mbuzi, kondoo na mtaondoka nao, lakini ninyi nendeni. Akamwambia Musa awaambie waende, lakini uchumi wao hautawataondoka nao, uchumi wao utabaki hapa. Roho ya kuwafanya watu waishie njiani. Lakini nini kikaendelea?
Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Anasema na watoto wenu hao na waende pamoja nanyi.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasema ni lazima tutupe mikononi mwetu na wanyama.
na wanyama wa dhabihu.
Yes, mwambie mwenzako ni lazima. Yes. Wala usidhanie siku ya leo ukamwambia shetani alisema leo. Musa alimwambia ni lazima. Tena alimwambia Farao ni lazima utuachilie ng'ombe zetu, kondoo zetu na mbuzi zetu. Hata sisi leo unapoenda siku ya leo usiseme ninaenda na watoto tu. Ni lazima, ni lazima shetani aachilie vya kwako. Na Musa alimtamkia akamwambia ni lazima, ni lazima uachilie uchumi wangu, lazima utuachilie kondoo zetu, ni lazima utuachilie ng'ombe zetu, ni lazima. Tena mimi ningelikuwa na Biblia hapo mahala palipobeba mamlaka ya kimungu na papigia mstari ya kwamba ni lazima. Unajua wakati mwingine tunaenda na mabembelezo, unapiga tu na bembeleza. Sasa mimi nifanye nini kama hataki?
Sifu Yesu Kristo.
Sio kwamba hataki, ni lazima, ni lazima.
Amesema Sharote Mateo Isabela.
Amina ndugu zanguni, ni lazima.
Sawa.
Na leo Farao ni lazima, wala sio kwa kumbembeleza. Ni lazima aachilie vya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Anasema ni lazima, ni lazima, wala tumimishi.
Ya kwamba lazima achilie vya kwako. Umeteseka miaka na miaka, vitu vyako vimeshikiliwa, elimu ya watoto wako imeshikiliwa, halafu unasema mimi nifanyeje? Leo tutatembea na neno lazima viachiliwe siku ya leo, kama Musa alivyomwambia, ni lazima, ni lazima. Amina ndugu zanguni, ni lazima, ni lazima viachiliwe vyako siku ya leo. Usikubali hata mara moja. Umeteseka miaka nenda rudi, lakini leo ninatamani ukiondoka, unaondoka na vyako vilivyokuwa vimezuiliwa, unaondoka na vyako walivyokuwa wamevipora, unaondoka na vyako walivyokuwa wamebaki navyo. Hata kama walibaki navyo, hata kama walivizuia, leo wanakuachilia vya kwako. Maana mambo mengi mwanadamu amekuwa anaishia njiani, mwanadamu amekuwa anahangaika, mwanadamu amekuwa anataabika. Kwa nini maisha yangu yawe hivi? Kwa nini maisha yangu niwe mtu wa kuteseka? Hata kama alikuwekea, hata kama adui alikutendea. Unajua wakati mwingine tunashindwa. Unajua ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu uone jinsi ambavyo mambo yetu mengi yamezuiliwa. Ni kama tumetamkiwa ya kwamba hatutavuka, hatutavuka. Ndio maana tukimsoma Ayubu 38, Ayubu 38 aya ile ya 11, kuna maneno mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayaongea, lakini haya maneno mazuri siku hii ya leo ndiyo ninayotamani ya kwamba pale ambapo wamekuzuilia, pale ambapo wamekuwekea ukuta, siku ya leo tutavuka. Amina. Siku ya leo tutafanya nini? Tutavuka. Anasemaje ndugu yangu? Ayubu 38:11.
Anasema,
Neno la Mungu linasema,
nikasema utafika mpaka hapa,
anasema nikasema utafika mpaka hapa,
lakini hutapita,
lakini zaidi ya hapo hutapita.
na hapa mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa.
Anasema na mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Anasema utaondoka, utafika mpaka hapa, lakini zaidi ya hapa hutavuka, na hata mawimbi yako yataondolewa. Maana yake ni nini? Maana yake ni roho ya kuishia njiani, au ni roho ya kufanywa mambo yako yaishie njiani. Ni yakini pale ambapo umetamkiwa ya kwamba utaanza safari yako, lakini wanakuambia mwisho wako ni hapa. Unataka uende shule, lakini wanao wote wametamkiwa ya kwamba mwisho wao ni kidato cha 4, kidato cha 5 na cha 6. Unaenda wapi? Chuo kikuu unaenda wapi? Wewe tumekwambia mwisho wako ni hapa. Tena ameweka mstari kabisa ya kwamba fanya mambo yote, lakini mwisho wako ni hapa, na mawimbi yako yataondolewa. Maana yake baraka zako zitaondolewa. Hata pale unafikiria nitafanyaje wakati sioni neema mbele yangu, kumbe ni mawimbi yako yameondolewa, yamezuiwa. Unasema ninataka nijenge, ninataka nijenge. Umenunua uwanja, anakuambia kima chako ni cha kununua uwanja, lakini zaidi ya uwanja hapa hutavuka. Unaishia pale pale, mambo yako yamekwama, kila jambo kwako limekwama. Unasema basi nyumba yangu nataka mwaka huu nimalize. Nyumba yako imeishia kwenye lenta mpaka imepasuka nyufa. Zaidi hapo huwezi kuendelea. Maana yake alisema mwisho wako ni hapa, zaidi ya hapo hutavuka, hutavuka. Na wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kwa nini mambo yangu mengi yanaishia njiani. Kwa nini mambo yangu mengi yanaishia njiani? Na adui bado anakutamkia ya kwamba hata kama ni maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiroho, mwisho wako utakuwa ni hapa. Zaidi ya hapo hutavuka. Utakuwa unaangalia wengine tu, utakuwa unatazama wengine tu. Kwa nini Mungu akawabariki? Kwa nini Mungu akawafanya hivi? Kwa nini wao wainuliwe? Kumbe wewe tayari ulishawekewa ukuta ya kwamba mwisho wako ni hapa, mwisho wako ni hapa. Hata unapofurahia maisha ya ndoa, ulishaandikiwa kwamba mafuraha ya maisha yako ya ndoa ni miaka 2, na baada ya miaka 2 ukuta umewekwa, huzuni inatapakaa. Unaanza kuhangaika kwenye maisha yako. Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Kwa nini taabu zangu zimekuwa ni hizi katika maisha yangu? Unasema nataka niweke duka. Unapoanza kuweka duka, umeweka mafremu. Siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, tayari yamebaki mafremu. Yamebaki mafremu tu.
Tayari ina maana tayari kama ni chumba chako umefunga tayari, shetani alishakutamkia ya kwamba mwisho wako utakuwa ni hapa, na zaidi ya hapo hutavuka. Zaidi ya hapo hutavuka. Ni sawa na mtoto anasoma, mtoto ana akili, anaenda shule, alivyoandikiwa kwamba mwisho wako ni form 2. Wewe unasema sasa mimi sijui ni nani kampa mtoto wangu mimba. Sasa mtoto ameenda shule, anarudi nyumbani ana mimba, kumbe alishatajwa, alishatamkiwa kwamba mwisho wako ni form 2. Na ili uweze kurudi nyumbani lazima kila jambo lina sababu yake na chanzo chake, na chanzo chake likiweze kukamilika utarudi nyumbani na mimba. Alafu shule tayari ndio imeishia hapo. Unaanza kujiuliza kwa nini maisha yako hivi, kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Hebu angalia maisha yako, hebu angalia jinsi ambavyo mambo yako mengi yameishia njiani. Mitazamo yako mingi imeishia njiani, matarajio yako mengi yameishia njiani. Imefika hatua unajiona kama umedanganyika, yaani unafika hatua ni kama unaona kila nilichokuwa ninakitamani maishani mwangu hakijafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mambo yangu yameishia njiani, yameishia njiani. Na kama yanaishia njiani, haijalishi ni elimu ulio nayo, haijalishi ni uwezo ulio nao, lakini uwezo wako wote unaishia njiani, unaishia njiani. Na adui sio kwamba anakuacha tu, adui bado anaendelea kukunyanyapaa, adui bado anaendelea kukushikilia. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 51, Isaya sura ile ya 51, Isaya ile sura ile ya 51, anzia aya ile ya 18, anzia ile ya 18, neno la Mungu linasemaje?
Hapana hata mmoja wa kumwongoza
Anasema hapana hata mmoja wa kumwongoza
miongoni mwa wana wote aliowazaa,
miongoni mwa wana wote uliowazaa. Tulia kaka, hakuna wa kukuongoza. Unabaki unalia, unabaki kwenye maombolezo ya kwamba watoto ni kweli nimezaa, tumbo langu limefunguka, watoto ninao, lakini sioni mmoja wao wa kuniongoza. Wote tukikaa nyumbani tunajiona ni sawa sawa. Unaona mafanikio kwa watoto wa wenzako, lakini kwako huoni chochote. Anasema tena ni kama huoni mtoto wa kukuliwaza katika maisha yako, taabu na mahangaiko unayopitia huoni. Anasema huoni. Akaendelea kusemaje?
wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono
Wala hapana hata mmoja wa kukushika mkono.
miongoni mwa wana wote aliowalea.
Anasema miongoni mwa wana wote uliowalea, miongoni mwa watoto wote uliowalea, hata kama ni bibi zako umewalea, lakini huoni hata mmoja wa kukushika mkono. Wote ni majeraha, wote ni ndani ya nyumba, wote kila mmoja yupo kwenye masikitiko na mahangaiko. Hakuna hata mmoja wa kumshika mkono. Endelea ndugu yangu.
Mambo haya mawili
Anasema mambo haya mawili, anasema mambo haya mawili yamekupata.
yamekupata, ni nani awezaye kukusikitikia?
Anasema ni nani awezaye kukusikitikia
Ukiwa na uharibifu na njaa na upanga,
ukiwa na uharibifu? Anasema tena uharibifu na njaa na upanga.
niwezeje kukutuliza?
Anasema niwezeje kukutuliza?
Wana wako wamezimia,
Watoto wako wamezimia, kiroho wamezimia, kiuchumi wamezimia, kielimu wamezimia, kimaadili wamezimia. Ukisikia wavuta bangi ni wao, wanywa pombe ni wao, wanywa mvinyo ni wao. Tayari unakuta ni kama watoto wamezimia. Huoni ni nani wa kunisaidia? Huoni ni nani aliye faraja kwangu? Hata iwe ni ndugu zako, huoni hata mmoja. Ni nani atakayekuwa msaada kwangu? Ni nani atakayekuwa tumaini kwangu? Ni nani ambaye atanivusha katika mateso na taabu ili nihizi nilizo nazo? Ukiangalia kaka zako, ukiangalia dada zako, ukiangalia ndani ya ukoo wako, huoni hata mmoja. Ni nani atakayeweza kunisaidia? Ukiangalia maufu zako huoni, ukiangalia mashemeji zako huoni, ukiangalia wakwe zako huoni. Unakaa ukisema wote ni kama wameinama, wote ni kama wameinama.
Endelea mbele.
Wamelala penye pembe za njia kuu,
Anasema wamelala pembeni mwa penye pembe za njia kuu,
zote kama kulungu wavuni.
Tena kama kulungu.
Wamejaa hasira ya Bwana,
Anasema wamejaa hasira ya Bwana,
lawama ya Mungu wako.
Tena lawama ya Mungu wako.
Basi kwa sababu ya hayo,
Anasema basi, anasema Mungu anasema basi kwa sababu ya hayo
ulisikilize neno hili,
ulisikilize neno hili,
ewe uliyeteswa
ewe uliyeteswa na kulewa,
na kulewa, lakini si kwa mvinyo.
Anasema si kwa mvinyo.
Bwana Bwana wako na Mungu wako
Anasema umelewa, lakini si kwa mvinyo. Ndio maana unaweza ukamwona mtu anatembea njiani anaongea mwenyewe, unaweza ukafikiri mtu huyu amelewa, kumbe amelewa kwa mahangaiko aliyonayo. Unaweza ukamwona mtu amefika hatua hata haoni kwamba anaelekea wapi, ukasema mtu yule mbona amechanganyikiwa au amelewa au amevuta bangi. Kumbe sio ulevi wa hali unayofikiria, ni majeraha, ni uchungu ambao umeingia ndani yake. Anapoangalia maisha jinsi yalivyo, kama mama anaangalia, kama baba anaangalia, ya kwamba kwa nini maisha yanakuwa hivi, kwa nini watoto wanakuwa hivi, kwa nini taabu zimekuwa hivi, kwa nini maisha yako hivi, kwa nini nikaolewa hapa, kwa nini? Unaanza kujiuliza usiku na mchana. Lakini Bwana akasema mbele yake, akasemaje?
Awateteaye watu wake asema hivi,
Awateteaye watu wake asema hivi, tazama,
tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya,
anasema nimeondoa mikononi mwako hicho kikombe cha kulevya,
hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu,
hicho ile bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena.
hutakinywea tena.
Sema amina. Hicho kikombe chako cha kulevya, hicho kikombe chako cha masikitiko, hicho kikombe chako ambapo ulifika hatua ukakata tamaa, unatembea kama mtu aliyelewa, unatembea kama mtu aliye na majeraha, wakakuona kama ni kichaa, lakini Bwana anasema hicho kikombe siku ya leo ninaenda kukiondoa kwako, hautakinywea tena, hautabaki tena katika hayo maumivu, hautabaki tena katika hayo majeraha. Hata kama ni watoto wako walikuwa wameinama, Bwana anasema ninaenda kuwainua, ninaenda kuwainua. Hata kama walikata tamaa, wewe mwenyewe ukakata tamaa, ukasema sina ndugu, kwa nini ndugu hawa? Leo utaona ndugu zako, utaona ndugu zako, watoto wako utawaona, neema zako utaziona, maana kile kikombe cha kulevya Bwana anaenda kukiondoa. Kile kikombe cha mateso ndani ya familia yako kinaenda kuondolewa, yale maumivu yanaenda kuondolewa. Akasema ninaenda kukiondoa kile kikombe. Sema amina. Maana kuna vikombe vinaenda kuondolewa leo. Upande usitake, lazima kiondolewe, maana umeteseka vya kutosha, familia imeteseka vya kutosha, jamaa imeteseka vya kutosha. Ni kikombe ambacho tayari mlikuwa mnakinywea, kikombe cha kulevya, kikombe cha mateso, mahangaiko na maumivu ndani ya familia, ndani ya ndoa zetu. Anasema hicho kikombe hautakinywea tena. Akaendelea mbele kusemaje?
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao,
Anasema nitakitia mikononi mwao wakutesao. Sema amina. Vikombe vya wachawi vinaenda kuwarejea wenyewe siku ya leo. Hata kama ni washirikina, vinaenda kuwalemea wenyewe siku hii ya leo. Hata kama walikuwa wameinamisha watoto wako, Bwana anaenda kugeuza kibao. Anasema hichi kikombe ninaenda kuwarejeshea wenyewe, maana anasema kitawarejea wao, kitawarejea wao. Wao walisema utafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni wao ambao wataanza kulia, maneno yao yatawarejea kwao. Anasema nitakirejesha kwao. Amina. Anasema nitakirejesha kwao. Na akaendelea mbele kusemaje?
waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, Na
Waliokuambia nafsi yako inama tupate kupita. Unajua hamna jambo kama hilo, hamna jambo ambalo wakati mwingine tunataabika, tunateseka. Yaani naomba mtu mmoja aje hapa. Yaani unajua kuna jambo ambalo tayari linasikitisha. Unajua tayari akasema, akaiambia nafsi yako. Rudia kaka yangu. Akasema akaiambiaje nafsi?
inama
Akaiambia nafsi ya kijana huyu, inama tupate kupita.
tupate kupita.
Maana yake ni nini?
Nafsi imebeba nini? Nafsi imebeba akili. Ina maana akili yako imeinamishwa. Ina maana ufahamu wako umeinamishwa. Ina maana hisia zako zimeinamishwa. Tayari amesema ninainamisha nafsi yako, na adui akishika nafsi yako ni sawasawa ameyashika maarifa yako, na maarifa yako yameinamishwa, yameinamishwa. Na ndio kitu cha kwanza adui anachokifanya, kwamba adui lazima ateke ufahamu wako, na ndio maana akainamisha ufahamu wake. Na alipoinamisha ufahamu wake, sio kwamba ilitosha. Endelea.
Nao uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi,
Akaufanya mgongo wake kuwa kama nchi. Tulia kakaangu, unajua tayari amefanya kama nchi, mahala patakapotengenezwa njia, ya kwamba tayari wao wanakutumia hivyo, wanatumia vipawa vyako, wanatumia karama zako, wanatumia elimu yako, wanatumia maarifa yako, wamekuinamisha, wanakufanya kama nchi. Umefanyika kama nchi, familia imefanyika kama nchi, ukoo umefanyika kama nchi, tayari wamekuinamisha. Endelea.
na kama njia kwa hao wapitao juu yako.
Na kama njia wapitao juu yako. Mwambie mwenzako pole. Yaani umefanyika kama njia, umefanyika kama daraja, umefanyika kama kivuko. Hii ni kama feri umefanyika. Wenzako wanakanyaga wanapita, wenzako wanapita katika juu yako, wanatumia vipawa vyako wanapita, wanatumia elimu yako wanapita. Umekuwa kama daraja, maisha yako yamekuwa kama daraja, daraja la kupitisha wengine. Hebu angalia huyu kijana alivyoinama. Je, kuna neema itaingia kwake wakati kila kitu kwake akili imeinamishwa, mgongo umeinamishwa, na ametumikiwa kama njia, kama njia. Endelea.
Sura ya 52.
Akasema imeishia kama njia, tuishie hapo.
Asante.
Umefanyika kama njia. Hebu fikiria katika maisha yako, na tayari amekwambia umefanyika hivyo, maisha yako yamekuwa hivyo. Ni wangapi hapo wamefanyika kama njia? Ni wangapi hapa fahamu zao zimeinamishwa, nafsi zao zimeinamishwa? Na nafsi ikiinamishwa huoni chochote, hata jambo lolote lile likiongelewa unaona wewe ni sawasawa tu. Kumbe familia imeinamishwa, watoto wameinamishwa, mmefanyika kama migongo, wenzako wanapita, wenzako wanapita. Haiwezekani ikawa wewe tayari upo, pengine mwalimu unafundisha wenzako, halafu unapofundisha wenzako, watoto uliowafundisha wao wamefanikiwa, wanasonga mbele, wewe uko pale pale. Kumbe nafsi imefanya nini? Imeinamishwa. Mgongo wenyewe umefanya nini? Umeinamishwa. Wewe umetumika kama nini? Kama njia. Unatumika kama njia na wewe mwenyewe hujui. Tena unakualika, mama njoo fulani, jamani mawazo yako ni mazuri, jamani hatujaona mawazo yenye busara kama ya kwako. Unawapa mawazo, ukiwapa mawazo hayafanyiwi kazi, hayafanyiwi kazi. Wewe unayafanyia kazi, huyafanyii kwa sababu umetumika kama nini? Kama njia. Tayari umekuwa kama msukule. Mwambie mwenzako pole, maana tayari wanakuchukulia kila kitu kwako, kila kitu wenzako tayari, wenzako wanafaidi, wenzako wanapata baraka kutoka kwako, wanapata neema kutoka kwako, lakini wewe uko pale pale. Hata watumishi wa Mungu yamkini inawezekana ikawa hivyo hivyo. Inawezekana ukawafundisha wenzako, tena ukamwambia mpeni Yesu maisha, na umempa Yesu maisha, lakini wenzako unaona wameinuliwa, wewe uko pale pale, unasema Mungu amepanga na hiyo ni utaratibu mzuri, mimi nataka muendelee kusonga mbele. Pamoja na kwamba wanataka waendelee kusonga mbele, na wewe toka pale songa mbele. Sema amina. Sio kwamba wewe unabaki pale pale unasema tunataka msonge mbele, wakati Mungu amesema tamanio ni wote msonge mbele. Leo kuna watu wanaenda kuinuliwa na hizo njia zinaenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wameinamisha nafsi zako, wameinamisha mgongo wako, wameutumia kama njia. Leo hawatakuona kama njia tena katika maisha yao. Watakutafuta, watauliza Margaret yuko wapi? Valence yuko wapi? Juma yuko wapi? Maana tulikuwa tunamtumia katika mambo yetu. Hawatakutumia kwenye mambo yao tena. Hata kama waganga walikuwa wanajua tumewekeza kwa mtu huyu, huo uwekezaji unaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo katika viwanja hivi, kwa sababu watu wanahangaika, watu wanataabika, Unajua, usikubali hata mara moja katika maisha yako walikubakiza kwamba hapa hautavuka, huu ukuta utaanguka, utavuka, na hata usipoanguka utaruka, utapita, maana ni kwa uweza wa Bwana. Usikubali hata siku na moja ukasema mimi waliniambia hivi. Kama ulikuwa unajenga nyumba yako, utamaliza nyumba yako. Kama ulikuwa unafikia hatua fulani, hata kama ni vijana mlizidiwa, vijana mko hapa, utamani, pengine ulitamani kwenye maisha yako ya kwamba nataka nifikie jambo fulani, nataka nifikie jambo fulani, lakini lile jambo ambalo unatamani ulifikie haulifikii. Wewe unasema pengine waniliamulia niwe hivi, pengine mikakati yao ilikuwa iko hivi. Sivyo hivyo, sivyo hivyo. Kuna kitu Mungu anataka watendee, kuna kitu Mungu anataka watendee, na hilo ninaomba libarikiwe kwa kila mmoja. Na kama kuna vijana hapa ambapo una shauku ya kwamba nataka nijenge kwangu, nataka niwe na nyumba yangu, lakini yamkini unajua kabisa ni kama umetumika kama daraja, malengo yako mbalimbali ulio nayo hauyafikii. Ninaomba vijana wanne tu, vijana wanne tu wenye busara, iwe wa kike iwe wa kiume, ambaye anatamani kwamba hili ni tamanio langu, haidhuru hata kama mmekuja wote, bado nafasi ya Bwana ipo kwenu. Sema amina. Nafasi ya Bwana iko kwenu. Unajua hizi ni nyakati zenu, huu ni muda wenu, haya ni majira yenu. Majira tumeyakomboa siku ya jana. Leo kuna kitu Mungu anataka akifanye kwenu. Amina ndugu zanguni, sio kwamba Mungu amesema muishie hapa. Ujana wako lazima, wakati huu, lazima wakati huu ni wakati wa kuwekeza. Mwambie mwenzako ni wakati wa kuwekeza, ni wakati wa kuwekeza. Nimwambie ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Ujisikie kwamba namiliki maisha yangu, yanamiliki maisha yangu, yamiliki. Hata ujana wengine hapa naona ni wakati wa kuolewa, ni wakati wa kuolewa, ni wakati wa kuoa, ni wakati wa kuwa na chako. Sio ule wakati tu unasema wakati wa Bwana utakuja. Usikubali mambo ukayafanya ukiwa mzee, yafanya ukiwa kijana, maana ukiwa mzee utakuwa na kiseseka kwamba kwa nini jambo langu halijakuwa. Na hawa vijana wako hapa, hawa vijana wanatamani siku ya leo, na tamko langu litakalowatamkia litakuwa lenu kwa jina la Yesu Kristo, litakuwa lenu, lakini pia litawafikia vijana walioko nyuma. Sema amina, ambao tayari wana malengo na mikakati. Unajua, ndio maana nampenda sana Yoshua. Ukisoma katika Yoshua bin Sira, Yoshua bin Sira sura ile ya 29, Yoshua bin Sira sura ile ya 29 anzia ile ya 21, neno la Mungu linasemaje? Kuna jambo Mungu anataka alitende. Amina. Kuna jambo Mungu anataka alitende kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ambapo Mungu mwenyewe amedhamiria hivyo na anatamani liwe hivyo katika maisha yenu. Msikubali katika maisha, usikubali kwamba nimepanga, niko kwenye nyumba ya kupanga. Miaka iliyopita ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, jenga yako, pangisha na wewe useme miongoni mwa wapangishaji na mimi nimo, na mimi nimo. Amina. Neno la Mungu linasemaje? Yoshua bin Sira 29 anasema katika maisha ya mwanadamu neno kubwa namba moja ni maji.
Katika maisha ya mwanadamu neno kubwa ni maji
Sema maji. Tena walimu mlioko hapa msikie. Unajua tunafundisha wanafunzi, tunaambia habari ya the basic needs of human being, tunaambia kuna vitu hivi vinahitajika, haya mambo yanahitajika. Anasema namba kubwa, namba moja ni nini? Maji. Twende namba mbili.
na chakula
Anasema namba mbili chakula. Chakula namba mbili, sema chakula. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Anasema namba mbili chakula. Twende namba tatu, nguo.
na nguo
Namba tatu amechukua ishara ya nguo. Anasema ya kwanza maji, ya pili ni nini? Chakula. Ya tatu ni nini? Nguo. Twende namba nne,
na nyumba ya kujifichia humo.
anasema na nyumba ya kujifishia umo. Endelea. Ni nini?
Afadhali maisha ya maskini
Mwambie mwenzako, mgeukie mwenzako, mwambie ni afadhali maisha maskini. Endelea.
katika kibanda cha miti
Kuishi katika kibanda cha miti. Endelea.
kuliko kula anasa katika nyumba ya mwingine.
Kuliko kula anasa katika nyumba ya mwingine. Mwambie mwenzako, oh, pole. Anasema ni afadhali maisha ya maskini kuishi kwenye kibanda cha miti kuliko kula anasa kwenye nyumba ya mwingine. Halafu unaondoka kwenye mkutano, shebe shebe, ninaenda nyumbani kwako. Wewe umepanga hapo ni kwako. Mwambie mwenzako pole.
Yaani unajiuliza kabisa kwako, eti ninaenda ninataka nikapange maua. Ukapange maua, unapanga maua kwenye nyumba ya mwenzako, kwako hapo. Hapo sio kwako. Hapo sio kwako. Unajua kuna taratibu ambazo tayari zinakukabili kwenye maisha yako. Anasema hawa watu wananipigia kelele, hawa wanataka kunipa uhuru, mimi nataka niwe uhuru, nakaribisha wageni wangu. Unakaribisha wageni kwako. Mwambie mwenzako kwako. Halafu unatembea vizuri njiani, unasema angalia nilivyovaa vizuri, nimetinga suti. Suti umening'iniza kwa mwenzako, ni kwako hapo. Wakati ni kwa mwenzako. Halafu ukinona unaenda saluni unajikalikiti vizuri, angalia nimesuka vizuri, lakini unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ni kwako. Ni kwako hapo. Halafu nataka nifungulie mziki, mwenye nyumba ananipigia kelele, usifungulie mziki, unanipigia makelele. Si kwamba nakupigia makelele, ana haki, ni kwake, si kwako. Ni kwake, si kwako. Ni kwake, si kwako. Hata mimi ukitaka kunipeleke, nikiingia kwenye gari, ukiniambia padi na kusogeza, samahani wala nani nipeleka, wasije wakasema padi ndio anama, padi na kupeleka unakoelekea. Padi kaa mbele, namwambia hapana, mimi nakaa nyuma, maana yake gari sio langu, sio lako. Unachagua kiti lako. Mwambie mwenzako lako. Ili uchague kiti useme eti nataka kukaa mbele, ukae mbele lako. Mwenye gari acha kae ajivinjari, sio wewe useme tayari nakaa. Ninaombea kwa jina la Yesu Kristo, mwakani majira kama haya uwe na kwako. Amina. Uwe na ya kwako, ujenge ya kwako, hata kama ni kibanda cha miti ni chako. Unaingia kwako, unatoka kwako. Mwakani ninaomba mababa, sijipigii debe, lakini natamani mwakani kama Mungu atanipa uzima na uhai, nije nibariki nyumba zenu, nibariki makao yenu, nibariki vitu vyenu ambavyo tayari Mungu amewajalia, viwe ni vyenu. Amina, viwe ni vyenu. Pokea hilo, litakuwa ni lako. Amina, tunaliachilia kwako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Pokea, ni thawabu yako, ni baraka yako, lakini lazima ujitume, lazima upambane, lazima uwajibike. Amina ndugu zanguni, lazima uwajibike, na usije ukafika hatua ukaenda ukasema ninakwenda, haya mambo yatakuja tu, haya mambo yatakuja tu. Mambo hayawezi yakatuja tu. Jema naweza, sema naweza. Mambo yote huanza kwa kusema naweza, na mambo sema naweza, na mambo yote huanza kwa kusema naweza. Napokea uweza wa Bwana, ukaweze na ukatende kwa jina la Yesu Kristo. Liwe ni lako. Amina. Liwe ni yako ndugu zangu. Sio kwamba tumemalize mkutano, tukimaliza mkutano inapokuja tayari una makunyati, tayari unaanza huzuni. Unasema maisha yamekuwaje hivi? Hatutaki kubaki na huzuni, hatutaki kubaki na makunyati. Wakati mwingine unasema nikakanyage mafuta, nikakanyage upako, nikafanyaje hivi? Sisi kanisa Katoliki hatuna cha kukanyaga mafuta, hatuna chakula keki, lakini tunazishusha baraka na neema za Bwana zitue katika maisha yenu, zikae katika maisha yenu. Vijana mlioko, pokeeni, iwe ni thawabu, iwe ni neema kwenu. Leleni kwa amani ya Bwana, na Bwana wabariki maisha yenu, abarikiwe jitihada zenu, juhudi zenu, mipango yenu ibarikiwe. Amina ndugu zanguni, ibarikiwe. Ni nani ambaye hataki kutembea na baraka? Kila mmoja anatamani atembee na baraka. Ni kwa vile tu baadhi ya mambo yetu yanazuiliwa, baadhi ya mipango yetu inazuiliwa. Unajua wakati mwingine unapotaka kupiga hatua, wako ambao wanakuzuia kwenye hatua zako, wako ambao wanakubeza kwenye hatua zako. Hata hivi tunavyoongea, wengine watabeza, wale ni wapiga makelele. Piga makelele, Bwana Yesu asikie, ashuke kwa ajili yako, kuliko utulie, kuliko utulie. Unajua wakati mwingine hata Paulo na Sila waliambiwa wanapiga makelele, lakini wakapiga makelele, anga likafunguka, maombi yakapaa mbinguni, Bwana akashuka, Bwana akashuka. Hata siku ya leo tunaomba. Amina ndugu zanguni, tunaomba usikubali safari yako ikazuiliwa. Mwambie mwenzako, usizuie mwendo wangu, usizuie mwendo wangu. Unajua wakati mwingine tukisema usizuie, yani napenda sana tukisoma katika kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4, sura ile ya 4 anzia ile ya 18, tuingie katika tamati ya jambo fulani. Neno la Mungu linasemaje?
Hata yule mtoto alipokuwa,
Anasema hata kale katoto ka watu kalipokuwa
ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao.
tena, akaenda kwa baba yake, kipindi cha neema, kipindi cha mavuno.
Akamwambia baba yake,
Akamwambia baba yake, naomba baba mmoja hapa, ina maana mna wazee hapa, wazee. Yes baba, karibu sana. Akamwambia baba yake, yes, ametangulia. Akamwambia baba yake, naomba mtoto mmoja shupavu. Yes, njoo digidigi mnogo, yes, amekuja. Haya, huyo. Akamwambia baba yake, yule mtoto akamwendea baba yake, akamwambiaje baba yake?
kichwa changu,
Akamwambia baba, kichwa changu, kichwa changu.
kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake,
Naye baba yake hakujua nini mtoto anacholia. Mtoto amemjia baba, anamwambia baba, kichwa changu, kichwa changu. Baba hakuelewa, baba hakuelewa ya kwamba tayari mtoto yuko na majeraha, mtoto yuko na maumivu, mtoto anaumwa. Baba hakuelewa. Baba akasemaje?
mchukue kwa mama yake.
Akasema mchukue. Mama yuko wapi sasa? Ningelitamani mwanamke mshupavu tayari ameruka haraka haraka. Akasema mchukue. Akaita mtumishi akamwambia mchukue, mpeleke kwa mama yake. Lakini baba hakuelewa. Baba hakuelewa ya kwamba ni nini ambacho mtoto kinamsumbua. Yule mtoto akaenda kwa mama yake. Endelea.
Akamchukua
Mama yake akamchukua
akampeleka kwa mama yake,
akampeleka kwa mama yake,
naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri,
naye yule mtoto akakaa magotini pa mama yake mpaka hata dhuhuri.
kisha akafa.
Kisha yule mtoto akafa.
Mamaye akapanda juu,
Mamaye akapanda juu,
akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
akamfungia mlango, akatoka.
akamfungia mlango, akatoka.
Kisha akamwita mumewe akasema,
Kisha yule mama akatoka baada ya kumpeleka mtoto, akamwita mumewe, akasema, akamwambiaje mumewe?
tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi
Tafadhali, anasema niletee mtu mmoja wa watumishi, anasema na punda mmoja,
na punda mmoja, ili nimwende yule mtu wa Mungu
ili nimwendee yule mtu wa Mungu, tena nimwendee kwa haraka.
kwa haraka,
Sema kwa haraka. Naendelea.
nikarudi tena.
Akamwambia nitarudi tena.
Akasema,
Unaona jinsi alivyomwambia, leta mtumishi mmoja haraka, nataka nimwendee yule mtumishi wa Mungu, leta na mwanapunda niende kwa haraka na nitarudi kwa haraka. Lakini huyu mama anajua moyoni mwake mwanangu amekufa, lakini baba bado hajui, bado hajui, maana alishindwa kuwa tiba ya mtoto pale awali, ya kwamba tayari huyu mtoto analia kichwa changu, kichwa changu. Baba bado hakuelewa, lakini yule mama akapambana, lakini Bwana akachukua kilicho chake. Lakini huyu mama ndani ya moyo wake anajua kila tatizo lina jibu lake, hata huu msiba una jibu lake. Akasema nataka nimwendee yule mtumishi, yule mtumishi wa Mungu. Na baba yake, mume wake akamwambiaje?
kwa nini kumwendea leo?
Mpinzani huyo. Amina. Sikiliza kwa makini hapo, uone mtu anavyokuzuilia jambo lako. Na mume wake akamwangalia mke wake vizuri, baba mwangalie vizuri, akamwambia kwa nini kumwendea leo? Kwa nini kumwendea leo? Na hapo anaongea kwa mamlaka, kwa nini kumwendea leo? Hilo likawa la kwanza. La pili,
Sio mwandamo wa mwezi
akamwambia tena sio mwandamo wa mwezi.
wala Sabato.
Tena akamwambia sio Sabato.
Akasema,
Yule mama alivyoambiwa hayo maneno, alivyomtazama mume wake akasema si neno.
si neno. Akatandika punda,
Mama akamwambia si neno. Akatandika yule mwanapunda,
akamwambia mtumishi wake,
akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Sema amina. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Unajua yamkini katika maisha ya mwanadamu yako mambo yako mengi uliyokuwa unayatarajia, lakini ulishapunguziwa mwendo.
Jambo unalotamani kulifanya, wako watakaojitokeza watakupunguzia mwendo. Hata hivyo mahali hapa tulipo, wako wengine wanajiona ni wapinzani, tunapinga karismatiki, wanakuambia usiende, wanakupunguzia mwendo, wanakupunguzia mwendo. Na anayekwambia usiende, achana na mambo ya karismatiki, wala hana mbingu yako, wala hana neema zako, wala hana mahala pa kukupeleka, lakini anakwambia usiende, anakuambia usiende, na wewe mwenyewe unasema nimeambiwa nisiende, sasa mimi nifanyeje? Hicho ni kizuia mwendo. Anazuia mwendo wako, anazuia maisha yako, na wewe mwenyewe hujui, na wewe mwenyewe uelewi. Na yule baba akawa amezuia. Yule mama akamwambia yule mtumishi wa Mungu, endesha huyo mwanapunda na usije ukapunguza nisipokuambia, nisipokuambia. Nini kikaendelea?
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu
Basi wakaenda, akafika kwa yule mtu wa Mungu
katika mlima wa Karmeli.
katika mlima wa Karmeli.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali,
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali,
akamwambia Gehazi mtumishi wake,
akamwambia Gehazi mtumishi wake, akamwambia, tazama Mshunami yule kule anakuja.
tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa
Anasema tafadhali piga mbio sasa uende kumlaki,
kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo,
ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo.
mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu,
Akamuuliza yule mwanamama akamwambia, je, huko nyumbani hamjambo? Mme wako hajambo? Mtoto hajambo? Lakini yule mama ndani ya moyo wake akajua yule Gehazi hana jibu la shida yake. Yule Gehazi akampotezea muda. Alipojua kwamba jibu la mateso yangu Gehazi huna, akamjibu Gehazi akamwambiaje?
hawajambo.
Akamwambia hawajambo. Akamwambia mwanapunda, twende, huyu sie, nataka nifike huko kunako. Amina ndugu zangu. Akamwambia huyu sie. Alipomwambia mume wako jambo, mtoto wa jambo, huyu mama anajua mtoto amefanya nini? Amekufa. Lakini anajua anayemuuliza hana jibu la shida yake, hana jibu la msiba wake. Akamwambia hawajambo, twende, endelea na safari. Maana huyu nikipunguza nini? Nikipunguza mwendo, nikipunguza mwendo katika maisha yangu. Akaondoka, aendelea.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu
Yule mama alipofika kwa yule mtu wa Mungu kule kilimani, alimshika yule mtu wa Mungu miguu.
kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia muondoe,
Kipunguza mwendo awamu nyingine. Gehazi akaja tena. Gehazi alipokuja anataka kufanyaje?
kumuondoa.
Akataka kumuondoa yule mwanamama aliyekuwa amepiga miguu miguuni mwa Elisha, akataka kumuondoa, naye akamwambiaje?
Lakini mtu wa Mungu akamwambia,
Lakini yule mtu wa Mungu akamwambia mwache.
mwache, maana
Akamwambia mwache, mwache. Kwa nini alimwambia mwache? Endelea.
roho yake ndani yake
Maana roho yake ndani yake ina uchungu,
ina uchungu, na Bwana amenificha,
na Bwana alinificha uchungu wa mtu huyu, wala hakuniambia.
wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba Bwana kwa bwana wangu?
Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu?
Mimi sikusema, usinidanganye.
Mimi sikusema usinidanganye.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi,
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze kiuno,
jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako,
ukachukue fimbo yangu mikononi mwako, ukaende zako.
ukaende zako. Ukikutana mtu usimsalimu,
Ukikutana na mtu usimsalimu ukapunguza mwendo, na mtu akikusalimu usimjibu, wewe songa mbele, endelea.
na mtu akikusalimu usimjibu. Akaweka fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
Akaweka fimbo yake juu ya yule mtoto,
Na mama yake yule mtoto akasema,
na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Alimwambia wewe Gehazi, nenda kama ulivyoambiwa, lakini mtu huyu mimi simwachi. Kwa nini? Alikuwa anajua ya kwamba ana jibu la maisha yake. Sema amina. Hata wewe siku ya leo liko jibu ambalo nimekubebea, liko jibu utakaloletewa siku ya leo, liko jibu ambalo Bwana anaenda kukukamilishia siku ya leo. Sema amina. Yawezekana yamkini katika maisha yako yote viko vitu vyako vingi ambavyo vimezuiliwa. Kila ukitaka kupiga hatua umezuiliwa, mwendo wako umezuiliwa, ukitaka kufanya hiki unazuiliwa, ukitaka kusifu unazuiliwa, ukitaka kuimba unazuiliwa. Ukiimba wimbo huu sio wa kwetu, ukiimba na huu achana na huo, ni walokole. Heri kuwa mlokole uingie mbinguni kuliko uteswe usiambiwe kwamba eti maisha yako yataishia hivyo. Kila kitu kinatengukwa tu. Ukitaka hiki unaambiwa hapana, unaambiwa hapana. Ukisema ukienda ukiangalia gari, hili gari la nani? Ni Mjapani, ina maana si Mtanzania. Ukishika hiki unamwambia ni Mchina, ukigusa hiki unaambiwa ni mtu fulani. Ukitaka kuimba amekuwa mlokole, ukitaka kusifu amekuwa mlokole, ukitaka kuwa hivi achana na wao karismatiki. Heri wa mkarismatiki, usikubali kupunguziwa mwendo kwenye safari yako. Fika pale mahala Mungu anapohitaji, ndugu yangu, maana wazuia mwendo ni wengi. Usikubali mwendo wako ukapunguzwa. Wanapotaka kupunguza mwendo wako, wakati mwingine hata kama ni rafiki yako ni mpunguza mwendo kwako, mwambie kuanzia leo mimi na wewe nitakaa pembeni kidogo, maana tayari nishakuona wewe ni mzuia mwendo katika maisha yangu, wewe ni mzuia maisha yangu, nisifike mahala panako, nisifike mahala panako. Na watu wanazuiliwa hivyo, watu wengi wanateseka, wamezuiliwa hivyo. Hata ukitaka kwamba nisome neno la Mungu nakataliwa. Usisome neno la Mungu, usisome neno la Mungu. Wewe kazi yako ni hii, kazi yako ni hii, kazi yako ni hii. Wewe muda wako wa kusoma neno umefika. Sema amina. Umefika. Na hizi ndio nyakati zenyewe. Usikubali hata mara moja. Miaka ya nyuma walizuia mwendo wako, miaka inayokuja mbele yako hakuna atakayezuia mwendo wako hata siku na moja. Wala usikubali ukampa adui nafasi akuzuilie mwendo wako katika maisha yako. Kwa nini usikubali shetani azuie? Usikubali hata jirani yako akakuzuilia mwendo katika maisha yako. Mungu anakuambia siku hii ya leo, ambapo yeye mwenyewe amesema ninataka nikutoe katika mikono ya Farao. Sema amina. Na kama anataka kutoe katika mikono ya Farao, amua hivi leo ya kwamba nataka kutoka. Amina, nataka kutoka, maana ninajua maisha yangu yalivyo, najua kwetu jinsi palivyo. Na kama umeamua ya kwamba ninatoka, umeamua kwamba ninatoka, sio kwamba Mungu ametuachia hapo. Mungu ametufunulia tena mafunuo mazuri. Unaposoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, sura ile ya 12, Kutoka sura ile ya 12, soma aya ya kwanza hadi tu kwa haraka haraka. Kuna mahala natamani tuweze kufikia, kuna mahala nataka Mungu atufikishe siku ya leo. Neno la Mungu likasema, likasemaje?
Bwana akanena na Musa na Haruni
Akasema Bwana akanena na Musa na Haruni, tena akanena nao akiwa katika nchi ya Misri.
katika nchi ya Misri, akawaambia,
Tena ananena, anawaambia wakati wa ibada ya Pasaka ya kutoka kwa wana wa Israeli, wakati ambapo tayari kuna dhabihu inayoenda kutolewa, dhabihu ya mzaliwa wa kwanza ambapo inaenda kutolewa, wakati ambapo Mungu ameshajua mahangaiko yao, taabu zao, anataka watoe katika ile mikono ya Farao. Bwana akamwambia Musa na Aroni, akawaambiaje?
mwezi huu
Akamwambia mwezi huu
utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu.
utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Sema amina. Hey! Yaani mwezi huu tunaongea, anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi katika miaka yenu. Mwezi huu wahudumu saidia, maana tayari huyo anatoka huyo, amina, huyo anatoka. Ni safari hiyo ambayo tayari Mwenyezi Mungu alikuwa ameipanga, na tayari adui ameanza kuungua, adui ameanza kuungua hata kabla ya muda, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba mwezi huu, rudia, mwezi huu Miaka yenu. Maana yake ni nini? Mwezi huu, mwezi wa sita ndio mwanzo wa miezi ya kufunguliwa kwako, ya kukombolewa kwako, ya kutolewa kwako Misri. Anasema utakuwa mwezi wa kwanza wa miezi katika miaka yako, miaka yako. Hata kama utaishi miaka 80, hata ukaishi miaka 90, hata ukaishi miaka 100, lakini mwezi huu ni mwezi wa kwanza wa miaka yako ambayo Bwana anakutamkia siku ya leo. Ni mwezi tukuka, ni mwezi ulioandaliwa, ni mwezi ambao Bwana aliutenda, ni mwezi ambao Bwana aliutenda. Hata jambo lako lolote unalotaka Mungu akupee, wewe jenga. Huu ni mwezi wa kwanza wa miezi katika miaka yangu. Hata mwaka unaokuja mwanzo wa mwezi wake ni huu, hata na mwingine mwezi wake ni huu. Maana huu ni mwezi ambao Bwana ananitoa pale walipokuwa wamenishikilia. Bwana ananitoa pale walipokuwa wananitesa. Bwana ananitoa pale walipokuwa wananishindilia. Ndio maana anasema ni mwezi wa kwanza, ni mwezi wa kwanza. Ulikuwa kwa wana wa Israeli, siku ya leo ni mwezi wa kwanza kwetu. Sema amina. Ni mwezi wa kwanza kwetu, ni mwezi wa kwanza kwetu, ni mwezi wa kwanza kwetu. Hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachokuzuia. Hata kama alinena hautabarikiwa, hautafanikiwa, maisha yako yatakuwa ni ya taabu. Watamkie leo, mwezi huu ni mwanzo wa miezi katika miaka yangu, katika miaka yangu, miaka ya watoto wangu, miaka ya familia yangu, miaka ya ndoa yangu. Hata kama umeteseka, ndoa yako imeteseka, mama jijengee, baba jijengee. Huu ni mwanzo wa miezi ya miaka katika ndoa yangu. Ndoa yangu Bwana anaenda kuirejesha, maisha yangu Bwana anaenda kuyarejesha, maana ni mwezi wa kwanza. Bwana anaenda kunitoa kwenye utumwa. Amina ndugu zanguni, unaenda kutolewa utumwani, unaenda kutolewa pale walipokuwa wamekushikilia, unaenda kutolewa pale walipokuwa wanakugandamiza. Na ndio maana siku ya leo natamani tamanio la kwanza leo, kwa sababu ni mwezi wa kwanza katika miaka yetu, tunaenda kuzijenga familia zetu, tunaenda kujenga kuta za kwetu, tunaenda kujenga mahema ya kwetu, tunaenda kujenga ile ambalo tayari tunajua kabisa wahudumu mko wapi, mnajua kabisa ndio mhudumu, ninajua kabisa kuna jambo ambalo tayari Mungu mwenyewe amelinena, Mungu mwenyewe amelipania, wala usikubali hata mara moja. Ndio maana Nehemia, nataka dakika mbili tutembee na Nehemia. Nehemia sura ile ya 4, Nehemia sura ile ya 4, Nehemia sura ile ya 4 aya ile ya kwanza hadi ya 4 kidogo tu. Kuna kitu Mungu anachokitenda, na hicho kitu nataka hata wewe siku ya leo useme mimi ninaondoka, maana ni mwezi wa kwanza kwetu, ni mwezi ulioandaliwa na Bwana, na ni mwezi ambao Bwana amekusudia katika maisha yangu. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 4 aya ile ya kwanza hadi ya 4? Neno la Mungu linasemaje?
Lakini ikawa Sanibalati aliposikia ya kwamba
Lakini ikawa, anasema lakini ikawa Sanibalati aliposikia ya kwamba,
tulikuwa tukijenga ukuta,
anasema tulikuwa tukiujenga ukuta,
akaghadhabika,
akaghadhabika,
akaingiwa na uchungu sana,
akaingiwa na uchungu sana.
akawadhihaki Wayahudi,
Akawaambia Wayahudi, mwambie mwenzako Sanibalati. Anasema Sanibalati leo anaingiwa na uchungu. Kwa nini Sanibalati anaingiwa na uchungu? Anaona kweli watu hawa kuna kitu anaenda kukifanya, kuna kitu anaenda kukijenga, kuna kuta zao ambazo tulizibomoa, mbona wanaenda kuzijenga tena? Endelea.
akanena mbele ya nduguze
Akanena mbele ya nduguze
na mbele ya jeshi la Samaria
na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa tena, akasema Wayahudi hawa ni wanyonge.
akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Unaona kipunguza mwendo kilivyo. Leo hii anasema Wayahudi hawa ni wanyonge, watu hawa ni wanyonge. Maana yake upokee ule unyonge, upokee ule udhaifu wake kwa maneno yake. Anasema watu hawa ni wanyonge. Endelea.
Je, watajifanyia boma?
Je, anasema je, watajiweza kujifanyia boma? Maboma tuliyoyaangusha, familia zao tulizoziangusha, wenyewe tukawainamisha. Je, wataweza kujitengenezea hilo boma?
Watatoa dhabihu
Anasema je, watatoa dhabihu wakati uchumi wao tuliuharibu, maisha yao ya mafanikio tukayashikilia, zile mwingu la baraka kwao tukaliondoa. Je, wataweza kutoa dhabihu?
au watamaliza katika siku moja?
Au watu hao walivyo wanyonge, ili wanalotaka kulijenga, je, wataweza kulimaliza kwa siku moja? Je, watajenga maboma yao kwa siku moja? Je, watajenga familia zao kwa siku moja? Je, watajenga ndoa zao kwa siku moja? Akajiuliza. Endelea.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi,
Je, anasema watayafufua mawe haya katika vyungu hivi vya kifusi?
naye yameteketezwa kwa moto?
Anasema nao wameteketezwa kwa moto.
Basi Tobia Mwamoni
Basi Tobia Mwamoni, mwambie mwenzako kisu ya mwendo cha pili. Anajitokeza na Tobia. Tobia naye akasemaje?
alikuwa karibu naye akasema,
Naye alikuwa karibu na Sanbalati, naye Tobia akasema,
hata hiki wanachokijenga
hata hiki nacho anachokijenga,
angepanda mbweha,
angepanda mbweha,
angeubomoa ukuta wao wa mawe.
angeubomoa huo ukuta wao wa mawe.
Sikia, e Mungu wetu,
Anasema, sikia ewe Mungu wetu,
maana tunadharauliwa,
maana tunadharauliwa,
ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao. Rudia, naomba mtamke maneno haya, rudia, watu wote myatamke. Anasema sikia, rudia, sema sikia Mungu wetu.
ukawarudishie. Sikia,
Anasema sikia, sema sikia Mungu wetu.
e Mungu wetu,
Sikia ee Mungu wetu,
Tena ikiwezekana tazama juu mbinguni, mwambie Mungu sikia ee Mungu wetu.
sikia ee Mungu wetu,
Endelea.
maana tunadharauliwa,
Mwambie Mungu maana tunadharauliwa.
ukawarudishie mashutumu yao
Anasema ukawarudishie mashutumu yao
yao
juu ya vichwa vyao,
juu ya vichwa vyao,
juu ya vichwa vyao,
ukawatoa watekwe katika nchi ya uhamisho.
ukatoe mateka katika nchi ya.
uwapeleke katika nchi ya uhamisho. Amina, ndugu zanguni, maneno hayo Bwana ameyapokea kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Amesema sikia e Bwana, maana tumedharauliwa. Leo nasema hatutaweza kuzijenga kuta zetu. Kuta zetu tunaenda kuzijenga, familia zetu tunaenda kuzijenga, elimu za watoto wetu tunaenda kuzijenga, uchumi wetu tunaenda kuujenga, maendeleo yetu tunaenda kuyajenga, afya zetu tunaenda kuzijenga, maisha yetu ya kiroho tunaenda kuyajenga. Na humu ni katikati wako watumishi wazuri wa Mungu, wako walimu, wako wainjilisti, wako humo, wako waimbaji, wamo humu. Mungu, ni wakati utafika, Bwana anaenda kukujenga tena, anaenda kukujenga, anaenda kukuimarisha na anaenda kukutoa hapo mahali ambapo upo, hapo mahali ambapo umetaabika, hapo mahali ambapo umeteseka. Hebu naomba ndugu yangu, hebu fikiri moyoni mwako ya kwamba maisha yangu nitakuwa katika mara ngapi? Wao wameniamulia hivyo, wao wamenitajia hivyo, lakini huu ni wakati wa Bwana, huu ni wakati wa Bwana. Amina ndugu zanguni, huu ni wakati wa nani? Huu ni wakati wa Bwana. Na siku ya leo isipite kwako bure, siku ya leo isipite kwako bure. Ndio maana Nahum anatuambia, ndio maana Nahum anatuambia, na maneno ya Nahumu hayawezi yakaenda bure, maneno ya Nahumu hayawezi yakaenda bure. Nahumu sura ile ya kwanza, Nahumu sura ile ya kwanza aya ile ya 15, aya ile ya 15, neno la Mungu kwa Nahumu linasemaje? Nahumu sura ile ya kwanza aya ile ya 15, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Nahumu, ni kitabu kamejificha mno, maana ni kadogo kadoncho, kwa hiyo kamejificha, kwa hiyo kukapata inakuwa ngumu. Lakini Nahumu sura ya kwanza aya ile ya 15, neno la Mungu linasemaje?
Anasema,
Neno la Mungu linasema tazama, anasema tazama juu ya milima.
tazama juu ya milima iko miguu yake
Ndiye mnajua milima ya hapa Mwanza. Anasema tazama juu ya milima ya mahali ya uliko, iko miguu yake. Endelea.
aletaye habari njema,
Aletaye habari njema kwako, atangazaye
atangazaye amani,
Ndani mwako.
Zishikeni sikukuu zako,
Anasema zishikeni sikukuu zako.
ee Yuda, usiondoe nadhiri zako,
Ee Yuda, usiondoe nadhiri zako,
kwa maana yule asiyefaa kitu
kwa maana yule asiyefaa kitu
hatapita kati yako tena kamwe.
hatapita katikati yako tena hata kamwe. Sema amina. Anasema asiyefaa kitu hatapita katikati yako tena. Endelea.
Amekwisha kukatiliwa mbali.
Amekwisha kutupiliwa mbali. Sema amina. Hebu ndugu yangu tafakari. Hii ni siku nyingine Bwana anaendelea kutufunulia. Hebu inamisha kichwa chako, tembea na maneno hayo. Tumesikia somo la kwanza, tukasema hakika imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, tena mambo ya kudumu, lakini mambo yanayokuja na haki pia. Lakini tukaona matarajio yetu, lakini pia tukaona jinsi ambavyo tulikuwa tumesadikishwa maovu, tumesadikishwa mabaya, na mabaya yale yakawa yanatutesa katika maisha yetu. Lakini Mungu akatuvusha, akatuambia mambo mazuri mengi ya kutukomboa. Mungu akaona nyakati zetu zilivyokuwa zimefungwa, mihula yetu, miaka yetu, misimu yetu. Tafakari juu ya maneno haya. Naomba mnaotembea, ikiwezekana tutulie kidogo, maana yawezekana kuna kitu Mungu anataka kitende kwa ajili yako. Tukaona jinsi ambavyo vitu vyetu vilikuwa vimezuiliwa, wengine maovu yalivyokuwa yanatugandamiza, wengine wahenga wetu walivyokuwa wametufunga. Pengine walitufunga kwa mauganga yao, pengine kwa mauchawi yao, lakini pia pengine walitufunga kwa maneno waliotutamkia au yaliyotamkwa katika mila walizoziingia. Wengine tukajikuta miaka 70 nyakati zetu zimeshikiliwa. Wengine tukajikuta katika maisha yetu, miaka yetu yote tuliyoishi, miaka michache tumefurahia, miaka michache tumekuwa na kicheko, miaka michache tumekuwa mioyo yetu ikiwa na furaha, lakini miaka mingine tumekuwa tunataabika. Kwa nini? Kwa sababu tulitamkiwa ya kwamba miaka 70 tutakuwa katika taabu, miaka 40 wana wa Israeli wakatamkiwa. Lakini tunaona jinsi hatua zinavyoendelea kwamba maisha yetu yamekuwa ni hivyo, na tunaona familia zetu ni kama zimefungwa, na leo tumeona kabisa ya kwamba hata maisha yetu yamezuiliwa. Roho ambazo tayari za kuishia njiani zimetushikilia, na tunaona jinsi ambavyo tumepunguziwa miendo, na tunaona jinsi ambavyo fahamu zetu, akili zetu, nafsi zetu zimeinamishwa. Watoto wetu wameinamishwa, wazazi wetu wameinamishwa. Kweli tunateseka, kweli tunataabika katika maisha yetu. Na hata pale tunapofika hatua tunasema tuna mahala tunataka tufike, wako wanaotuzuia, wako wanaotuzuilia mwendo. Hata maisha yetu tunapotaka yasonge mbele, watoto wako manyumbani, watoto wengine wanakataa shule, watoto wengine hawajielewi kwamba wafanye jambo gani katika maisha. Wakati mwingine ulikuwa na malengo mazuri umejiwekea katika maisha yako, lakini adui akaja akayaharibu. Adui akaja akayaharibu. Hebu tafakari juu ya familia yako, uone jinsi ambavyo mmefanyika kama njia, mmefanyika kama kivuko. Wengine wanakuja wanavuka, wengine wanakuja wanafanya ya kwao. Hata zile rasilimali zako, ikiwa yamkini ni pamoja na ardhi, ikafika hatua ukauza, ukafika hatua ukauza na mali zingine, wewe ukabaki katika mkiwa. Yawezekana katika ndoa yako umepatwa na dhoruba nyingi, zimekuwa kwako kama upepo wa mbisho katika maisha yako. Umejiona ni kama ndoa inazama, ni kama meli inazama, ni kama merikebu inayozama. Unaona maisha kwa nini yakawa hivi? Maisha yangu yamekuwa ni ya taabu, uchumi wangu umekuwa ni wa taabu. Mwambie Bwana, leo hii kuna kitu nataka nijiunganishe na wewe, nataka nijiunganishe na wewe. Hata ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu, hata ukimwangalia Gideoni mwenyewe Aliona ya kwamba watu hawa wanateseka, watu hawa wanataabika, akamwambia Mwenyezi Mungu, niokomboe taifa hili la Israeli kwa namna gani? Ni jambo gani nitakaloweza kulifanya? Mungu akamwambia Gideoni, chukua mwana ng'ombe mmoja, tena chukua mwana ng'ombe wa pili, na unapochukua uende ukaiteketeze ile madhabahu, tena madhabahu ya baba yako, madhabahu ambayo alijenga, ambayo imekuwa ndilo taabisho la watu, imekuwa ndiyo iliyoshikilia watu, imekuwa ndiyo inayowanyanyapaa watu. Gideoni akasema hili nalo nitalifanya usiku, lakini ninakwambia siku ya leo, chukua vile viatu vya Gideoni. Mungu alichotamka alikuwa anakusudia, na wewe mwenyewe useme siku ya leo, nataka nikabomoe ile madhabahu ya baba yangu, ninataka nikajenge ukuta wa familia yangu, na ili nijenge ukuta wangu, ili nijenge ukuta wa familia yangu, ili nijenge ndoa yangu, ili nijenge watoto wangu, ili nijenge ndugu zangu, ili nijenge jamaa zangu. Wahudumu kule nyuma mnaangalia, msaidie, ili nijenge jamaa zangu. Mungu, leo nataka kujiunganisha na wewe, nataka kujiunganisha na wewe, maana nimeteseka vya kutosha. Pengine tumefungwa, mwambie Mungu, ninatamani siku ya leo nijiunganishe na wewe kama Gideoni alivyojiunganisha, kama Sanbalati alivyosema ya kwamba watu hawa kwa sababu hawana majitoleo hawataweza kuharibu au kuondosha hiki tulicho nacho, lakini kwa uwezo wa kimungu, uwezo tunao, nguvu tunazo na nia tunayo ya kufanya hili ambalo liko mbele yetu. Siku ya leo tutaenda kubariki bahasha hapa, na hizi bahasha tunazoenda kuzibariki hapa, kila mmoja wetu unajua kabisa ya kwamba ukombozi wangu ni wa maisha yangu, ukombozi wangu ni wa watoto wangu, ukombozi wangu ni wa ardhi yangu, pengine ukombozi wangu ni wa ndugu wanaonizunguka. Ninaenda kuwakomboa, ninaenda kuwakomboa, ninaenda kuwakomboa. Na sadaka yangu ninayoenda kumtolea Mungu, ninaenda kumwimbia sadaka, tena sadaka yenye nguvu, kama Esau na Yakobo walivyoenda kuwinda sadaka iliyo nzuri, sadaka iliyo njema, na wewe mwenyewe useme ninaenda kumwimbia Mungu wangu sadaka iliyo nzuri, sadaka iliyo njema. Na bahasha yako chukua ya kutosha, haitakuwa bahasha tena, vitakuwa ni visakramenti. Na hizo bahasha zetu tutazirejesha siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi kuna neema kubwa. Siku ya Jumamosi madhabahu ya Mungu inaenda kutukomboa, madhabahu ya Mungu inaenda kuteta na kila mmoja wetu. Na ukinapoenda kumwimbia Mungu sadaka, muimbie kutokana na shida yako ilivyo. Angalia ukubwa wa shida yako, tekenya moyo wa Mungu kwa ukubwa wa shida yako. Mwambie Mungu, sadaka yangu hii kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto, pengine ni kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Ni wewe mwenyewe unaposema sadaka yangu ni kwa ajili ya kukomboa uzaliwa wangu wa kwanza katika maisha yangu. Lakini pia pengine ninaomba afya, ninajizuilia na magonjwa, tena magonjwa mabaya, magonjwa ya Misri yasinipate katika maisha yangu. Ni jukumu ambalo tayari Bwana atakutendea na Bwana atakufanyizia siku hii ya leo. Hivyo basi nitawaomba wale watakao, wale asasi wa kupokea sadaka wasogee hapa mbele na vikapu vyao, na nitaomba namba iwe kubwa siku ya leo, maana tayari na wale ambao tayari watakuwa na zile bahasha pia na wao hudumu wa kutosha, namba ya kutosha ianze kujitokeza, na tutakuja kwa mistari, na unapokuja na wimbo unapoimbwa, wewe zama na ule wimbo, vidole vyako ndio vionyeshe, maana tayari umejua ni wapi ambapo unataka Bwana akupiganie, ni wapi ambapo unataka Bwana akukomboe. Sasa tutakuja mistari, wala tusisukumane wakati wa kuja, maana yote ni stahiki yetu. Kama tunakubali kwamba huu upande wa mbele, huu upande wa mbele ndio waanze, wakimaliza wale wa nyuma wanafuata na wale wanafuata, tunakuja kwa mistari kwa utaratibu mzuri kabisa, utaratibu uliotukuka. Kwa hiyo wale watakaosambaza bahasha, ninaomba wahudumu wa kutosha mjiandae na zile bahasha, tunaenda kuzibariki, tunaenda kuzitakasa. Lakini sasa chukua sadaka yako, Iambatanishe pamoja na shida zako, pamoja na mahangaiko yako, pamoja na taabu zako, pamoja na vilio vyako, pamoja na maombolezo yako ambayo tayari yamekuwa yanakutesa. Na watu wa Mungu, ningewaomba kama yamkini inawezekana, watoto rafiki zangu, mabesti zangu, tungewasogeza hilo turubai, maana wakati wa kusimama kama umefika, ili basi watu tupate uhuru wa kupita na watu wapate pia uhuru wa kusimama. Kwa hilo turubai tunaweza tukalikunja. Watoto ni mashupavu, wazuri, wema, watasimama pembeni kawaida, ili basi watu wapate upenyo ulio mzuri wa kupita. Basi naomba simama na sadaka yako tukuka ulioibeba mikononi mwako. Basi simama na sadaka yako hiyo kwa miguu yako mwenyewe, miguu ambayo tayari Bwana ameshakwisha kuiweka sawa katika kupokea ile neema ambayo Bwana amekufanyia kama maandalio ya pekee kabisa. Tunapotaka tuingie katika Pasaka yako siku ya leo ya kutolewa kwako Misri na kurejea na kujenga tena yale yaliyokuwa yamebomoka. Nyosha mkono wako juu wa sadaka yako uliyoibeba. Mungu wetu na Baba yetu, tazama wanao hawa walionyosha mikono yao juu ili waweze kukutana pamoja na wewe wakiwa wamebeba sadaka zao, sadaka zinazoongea na matatizo yao, sadaka ambazo zinaongea na kila changamoto yao walionayo katika maisha yao. Baba, nakusihi upokee sadaka yao na uwape neema na uwape wepesi hata wa sadaka wanaoenda kukutengenezea, ambayo nayo unaenda kuibariki na unaenda kuanzishia maisha mapya yaliyobeba miezi ya kipekee kabisa katika maisha yao. Bariki sadaka zao, bariki nia zao, bariki na uwepo wao mahali hapa, na kila wanachokitamani Baba kipate kutimia kwa sifa na utukufu wako. Nami nabariki kwa ishara ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, bariki na bahasha hizi, zigeuze viwe ni visakramenti vyako vitakatifu, ambapo watoto wako hawa wanaenda kukutengenezea sadaka iliyotukuka, kama ile sadaka ambayo Gideoni alitoa, kama ile sadaka ambayo Kornelio alitoa, na hata ikaweza kuleta ukombozi katika familia yake. Nami Mungu nabariki bahasha hizi kwa ishara ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi wanakwaya, karibuni na watu wote, tukija kwa utaratibu mzuri, unatoa sadaka yako na unapokea bahasha zako.